Hujambo msikilizaji, popote pale ulipo, ni tayari saa 12 kamili asubuhi eneo lote la Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu ni saa 11 asubuhi. Mimi ni Skola Kisanga, karibu katika Amka na BBC. Katika matangazo haya ya Amka na BBC asubuhi hii, Marekani na Iran leo wanatarajiwa kufanya mazungumzo kwa awamu ya tatu ambayo yanalenga zaidi shinikizo kuhusu makubaliano ya nyuklia. Uchunguzi wa BBC wafichua kwamba afisa mkuu wa polisi wa Nepal alitoa amri ya kuruhusu matumizi ya silaha za moto wakati wa maandamano ya mwaka jana ya Gen Z katika mji mkuu Kathmandu. Na waziri mkuu wa India Narendra Modi yupo Israel kwa ziara ya siku 2, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu vita vya Gaza kuanza. Lakini ziara hii ina maana gani kwa sasa?
Bila shaka ni masuala ya kimkakati, hasa kile ambacho wachambuzi wengi wanakitaja kama vita iliyotokea mwaka jana kati ya India na Pakistani, kwa sababu Israel ilidumisha uhusiano wake na India. Narendra anakuja kwa ajili ya mkakati zaidi wa kuboresha uwezo wake wa kijeshi.
Alhamisi leo ya Februari 26, msikilizaji, mwaka 2026. Kwanza mwenzangu Martha Saranga huyu hapa anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Martha, karibu.
Shukran Skola. Maafisa wa Marekani na Iran wanatarajiwa kukutana mjini Geneva kwa duru ya tatu ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Mazungumzo hayo yanakuja wakati rais wa Marekani Donald Trump akitishia kuishambulia Iran iwapo makubaliano hayatafikiwa. Hatua hiyo inaambatana na ongezeko kubwa la wanajeshi wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, huku Iran ikiahidi kujibu kwa nguvu endapo itashambuliwa. Mazungumzo hayo yanaonekana kama juhudi za mwisho za kuzuia mzozo wa kijeshi, ingawa hatma ya makubaliano bado haijulikani. Serikali ya Ghana imeiomba Ukraine kuwaachia huru raia wake wawili wanaoshikiliwa kama wafungwa wa vita kwa misingi ya kibinadamu. Waziri wa mambo ya nje wa Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa alizungumzia hilo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana Jumatano mjini Kiev. Esther Luambano na taarifa.
Katika mazungumzo yao, viongozi hao pia walijadili namna ya kukabiliana na mitandao ya usafirishaji haramu wa binadamu inayowashawishi vijana wa Afrika kwa ahadi za uongo na kuishia kupelekwa vitani. Urusi imekuwa ikiripotiwa kuwaajiri wanafunzi, wahamiaji na hata wafungwa kutoka mataifa ya Afrika ili kupigana pamoja na wanajeshi wake katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Baadhi yao wamekamatwa na kushikiliwa kama wafungwa wa vita. Serikali ya Ghana sasa inasisitiza suluhisho la kibinadamu kwa raia wake wawili wanaoshikiliwa.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 anatarajiwa kuanza ziara ya siku 10 barani Afrika Aprili 13 mwaka huu, kwa mujibu wa tangazo la Vatican. Hii itakuwa ziara yake ya kwanza ya kichungaji katika bara hilo. Papa atatembelea nchi nne ambazo ni Algeria, Cameroon, Angola na Guinea Ikweta. Akiwa Cameroon atazuru mji mkuu Yaounde, kitovu cha biashara Douala, pamoja na mji wa Bamenda ulioko katika eneo la kaskazini magharibi linalokumbwa na mgogoro wa makundi yanayomiliki silaha kwa takriban miaka 10 sasa. Ziara hii ni ya kwanza kwa Papa kutembelea Algeria, nchi yenye idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu. Na Somaliland imemteua mwanadiplomasia mwandamizi Mohamed Omar Hagi Mohamud kuwa balozi wake wa kwanza nchini Israel kufuatia uamuzi wa Israel kuitambua rasmi kama taifa huru Disemba mwaka jana. Rais wa Somaliland Abdurrahman Mohamed Abdullahi alithibitisha uteuzi huo, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema hatua hiyo inaunga mkono haki ya kujitawala ya Somaliland. Hata hivyo, Somalia imepinga vikali uamuzi huo ikiutaja kama ukiukaji wa mamlaka yake ya kitaifa. Hii ni BBC.
Nam, asante kwa muktasari huo wa habari za ulimwengu, Martha Saranga. Msikilizaji, matangazo haya ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na inakutangazia kupitia redio wa shirika mbalimbali. Ukiwa nchini Kenya unaweza kutusikiliza kupitia County FM, Nyota FM na Pamoja FM. Nchini Tanzania, Redio Kwizera Kulingara, Redio One Dar es Salaam na Redio Free Africa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Redio Muungano Beni na Lizadal Radio. Nchini Uganda unatusikiliza kupitia Voice of Muhabura na Voice of Karamoja. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, kadhalika na internet BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, karibu.
Maafisa wa Marekani na Iran wanatarajiwa kukutana mjini Geneva, Uswisi leo Alhamisi kwa duru ya tatu ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Mazungumzo haya yanafanyika wakati rais wa Marekani Donald Trump akitishia kuishambulia Iran iwapo makubaliano mapya hayatapatikana. Taarifa zaidi hii hapa na Martha Saranga tena.
Mvutano huu unakuja huku Marekani ikiimarisha uwepo wake wa kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kiwango kikubwa zaidi tangu uvamizi wa Iraq mwaka 2003. Kwa upande wake, Iran imeonya kuwa itajibu kwa nguvu yoyote iwapo itashambuliwa. Wachambuzi wanaeleza kuwa mazungumzo hayo yanaonekana kuwa juhudi za mwisho kuzuia kuzuka kwa vita vipya katika eneo hilo, ingawa hatma ya kufikiwa kwa makubaliano bado haijulikani. Rais Trump amesema angependa kutatua mgogoro huo kwa njia ya kidiplomasia, lakini pia amedokeza uwezekano wa kufanya mashambulizi ya kijeshi ya kiwango cha chini ili kuishinikiza Iran kukubali masharti ya Marekani.
Preference is to solve this problem through diplomacy.
Tutatatua hili kwa mazungumzo ya diplomasia, lakini jambo moja tu sitaruhusu ni mfadhili wa kwanza wa ugaidi duniani kumiliki silaha za nyuklia.
But one thing is certain, I will never allow the world's number one sponsor of terror, which they are by far, to have a nuclear weapon. Can't let that happen.
Hata hivyo, rais huyo hajaweka wazi anachokitaka hasa katika mazungumzo hayo wala sababu ya kuchukua hatua ya kijeshi kwa sasa, miezi 8 tangu Marekani iliposhambulia vituo vya nyuklia vya Iran wakati wa vita kati ya Israel na Iran. Iran imekataa shinikizo la Marekani la kusitisha urutubishaji wa madini ya uranium ndani ya mipaka yake, lakini kuna viashiria kuwa iko tayari kutoa baadhi ya masharti nafuu kuhusu mpango wake wa nyuklia. Akilihutubia bunge la Marekani katika hotuba yake ya mwaka, Rais Trump alizungumzia kwa ufupi mvutano huo, akidai kuwa Iran inatengeneza makombora ambayo hivi karibuni yataweza kufika Marekani na kuishutumu kwa kujaribu kuanzisha upya mpango wa silaha za nyuklia.
They've already developed missiles that can threaten Europe and our bases overseas, and they're working to build missiles that will soon reach the United States of America.
Wametengeneza makombora yanayotishia Ulaya na kambi zetu katika mataifa mbalimbali, na sasa wanazalisha makombora ambayo hivi karibuni yatafikia Marekani.
They were warned to the United States of America. They were warned to make no future attempts to rebuild their weapons program, in particular nuclear weapons.
Walionywa kutozalisha tena silaha za nyuklia, lakini bado wanaendelea.
Yet they continue.
Marekani ilishambulia maeneo matatu ya nyuklia nchini Iran mwezi Juni mwaka jana, hatua ambayo wakati huo Trump alisema iliharibu kabisa miundombinu hiyo.
Na asante Martha Saranga. Aliyekuwa waziri wa fedha wa Marekani na rais wa zamani wa chuo kikuu cha Harvard Larry Summers ametangaza kustaafu rasmi majukumu yake yote ya kitaaluma katika chuo hicho kufuatia tathmini inayoendelea kuhusu uhusiano wake na mnyanyasaji wa kingono marehemu Jeffrey Epstein. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Kupitia taarifa iliyotolewa na chuo kikuu cha Harvard jana Jumatano, Summers anajiuzuru wadhifa wake kama mkurugenzi mwenza wa kituo cha Mossavar Rahmani cha biashara na serikali, pamoja na kustaafu nyadhifa zake nyingine za ualimu na utafiti. Chuo kikuu hicho kimesema uamuzi huo unahusiana na uchunguzi wa nyaraka zinazomhusu Epstein. Katika taarifa yake kwa BBC, Summers amesema uamuzi huo umekuwa mgumu, lakini sasa akiwa rais mstaafu na profesa aliyestaafu anatarajia kuendelea na tafiti na uchambuzi kuhusu masuala ya uchumi wa dunia bila majukumu ya kiutawala. Hatua hiyo inakuja siku moja baada ya mshindi wa tuzo ya Nobel Richard Axel kujiuzulu kama mkuu wa maabara ya sayansi ya neva katika chuo kikuu cha Columbia kufuatia pia uhusiano wake na Epstein. Wizara ya Sheria ya Marekani imetoa mamilioni ya nyaraka kuhusiana na uchunguzi wa Epstein ambaye alifariki dunia mwaka 2019 katika gereza la New York akisubiri kusikilizwa kwa kesi ya tuhuma za usafirishaji haramu wa watoto kwa ajili ya kutumika kingono. Hakuna ushahidi wa wazi unaoonyesha kuwa Summers au Axel walihusika katika makosa ya Epstein na hakuna manusura aliyewatuhumu kwa vitendo vya ukiukwaji wa sheria. Mapitio ya Harvard yanaendelea huku taasisi zikikabiliwa na shinikizo la umma kuhusu uwazi na uwajibikaji katika sakata hilo. Novemba 2025, Larry Summers alielezea kusikitishwa na barua pepe alizokuwa akiwasiliana na Epstein,
Some of you will have seen my statement of regret, expressing my shame with respect to
hatua iliyomlazimu kutangaza kuachia nafasi za kuhudumia umma alizokuwa nazo.
Ni Florian Kaijage. Umoja wa Mataifa unaonya kwamba njaa nchini Somalia inazidi kuwa mbaya huku watu milioni 6.5 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika taifa hilo. Idadi hiyo ni mara mbili ya idadi iliyoshuhudiwa katika kipindi kama hiki mwaka uliopita. Ukosefu wa usalama unatatiza biashara, lakini pia unapunguza upatikanaji wa misaada ya kibinadamu. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kuongezeka haraka kwa ufadhili wa kifedha. Kufahamu zaidi hali ilivyo nchini Somalia, muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Monitoring Suleiman Hassan.
Hali ya uhaba wa chakula nchini Somalia inazidi kuwa mbaya kwa kasi. Zaidi ya watu milioni 6 wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula, huku zaidi ya watu milioni 2 wakiwa katika hatua ya dharura iliyo karibu na baa la njaa. Sababu kuu ni ukame wa muda mrefu, migogoro ya silaha inayoendelea na kupanda kwa bei za vyakula.
Suleiman Hassan, ni kwamba takwimu za hivi karibuni kutoka Integrated Food Security Phase Classification, yani IPC, zinaonyesha asilimia 32 ya watu wanakabiliwa na njaa. Hii ni kiwango gani ikilinganishwa na miaka iliyopita? Je, kimezidi kuwa juu zaidi?
Hii ni kiwango cha juu sana kinachokaribia hali iliyoonekana mwaka wa 2022, wakati nchi ilikuwa ukingoni mwa baa la njaa. Ingawa viwango vinaweza kubadilika kidogo kulingana na msimu na mvua na misaada inayotolewa, hali ya sasa inaonyesha kurudi kwa mwelekeo hatarishi unaofanana na ule wa mwaka na miaka ya hivi karibuni yenye misukosuko mikubwa ya kibinadamu.
Na pengine sasa unaweza ukatuambia serikali ya Somalia imesema ina mikakati gani hasa ili kuweza kukabiliana na baa hili la njaa kwa raia wake?
Rais aliamuru serikali yake kuipea kipaumbele na kuongeza mwitiko wake kwa ukame mkali ambao unaendelea nchini. Rais pia alitangaza kuwa serikali yake haitolipisha ushuru kwa misaada na mahitaji ya dharura kwa walioathirika na ukame. Waziri mkuu pia alitoa shinikizo kwa nchi za kigeni kutoa misaada kwa nchi ya Somalia. Hayo ndiyo mambo serikali na shinikizo lilizofanya kupambana na hali hii ya ukame.
Namna kwa kumaliza tu, nadhani kupungua kwa ufadhili wa kibinadamu kumeathiri pia hali kwa ujumla nchini Somalia, ama ni moja kati ya mambo ambayo yanachangia kuzidi kuongezeka kwa njaa hapo Somalia.
Kupungua kwa ufadhili kumeathiri vibaya nchini Somalia, haswa kwa upande ilifanya kufungwa na kupunguzwa kwa vituo vya lishe vinavyotibu watoto wenye utapiamlo mkali, upungufu wa dawa na huduma za afya katika maeneo na vijijini, kupungua kwa mgao wa chakula au fedha. Matokeo yake ni kuongezeka kwa hatari ya vifo hasa kwa watoto wadogo na kuifanya hali ya sasa kuwa nyeti na inahitaji hatua za haraka kabla haijageuka kuwa baa la njaa kamili.
Naam, asante. Ni Suleiman Hassan, mwandishi wa BBC Monitoring huyo akitamatisha mazungumzo nami. Na sasa ni viwanjani na Florian, lile jina la katikati lile alafu Kaijage.
Asante sana.
Nitawaambia wasikilizaji, ngoja ukimaliza.
Asante Skola. Ligi ya mabingwa Ulaya sasa timu 16 zitakazoshiriki hatua ya mtoano msimu huu zimekamilika usiku wa kuamkia hii leo kwa kupigwa michezo minne huku kukiwa na magoli ya kumwaga, kwani michezo hiyo minne imezaa jumla ya magoli 17 ambayo ni zaidi ya wastani wa magoli 4 kwa kila mchezo, huku kukiwa pia na kadi nyekundu 3. Mabingwa wa kihistoria Real Madrid walifuzu kwa jumla magoli 3-1 dhidi ya Benfica ya Ureno baada ya kupata ushindi wa 2-1 dimbani Santiago Bernabeu. Atalanta ya Italia ilinusuru soka la Italia na aibu ya kukosa mwakilishi katika 16 bora tangu msimu mwaka 1987-88 ilipowageuzia kibano Borussia Dortmund ya Ujerumani na kuwachapa 4-1, hivyo kufuzu kwa jumla ya magoli 4-3. Mtanange wa Wafaransa wa topo PSG ambao pia ni mabingwa wa Tres dhidi ya Monaco ulimalizika kwa sare ya 2-2, hivyo PSG kufuzu kwa 5-4. Juventus wao wakasalimu amri mbele ya Galatasaray na kutupwa nje kwa jumla 7-5 licha ya kushinda 3-2. Hii leo usiku kuna michezo 8 ya Europa League na michezo mingine 8 ya Conference League kuwania kutinga 16 bora. Mchezaji kinara wa tenis kwa Uingereza Jack Draper alipoteza raundi ya pili kwa Mfaransa Arthur Rinderknech aliporejea kwenye mapambano ya ATP katika mashindano ya tenis ya Dubai, akishindana kwa mara ya kwanza kwa wanaume tangu fainali za US Open miezi 6 iliyopita. Draper aliashiria kurejea kwake kutoka kwenye jeraha kwa kumshinda Quentin Halys kwa seti mfululizo Jumatatu wiki hii, lakini harakati za mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 yalizimwa siku mbili baadaye na Mfaransa Rinderknech aliye na nafasi ya 31 kwa ubora duniani kwa kupoteza 7-6, 6-7 na 6-4.
Afrika Mashariki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, wababe watatu Yanga, Simba na Azam walishuka dimbani jana jioni na usiku. Yanga ilinyuka JKT Tanzania 3-0, Simba wakabanwa mbavu na Dodoma Jiji na kutoka sare ya kutofungana, huku Azam ikiwa chapa Mtibwa Sugar 2-0. Kwa Yanga na Simba michezo hiyo ilichukuliwa na wengi kama kujiweka mguu sawa kuelekea pambano lao Jumapili hii Machi mosi, uwanja wa Amani Zanzibar, wakicheza kwa mara ya kwanza katika michezo ya ligi Tanzania bara.
Dabi kama dabi.
Huko kitatokea nini tutajua. Mshambuliaji raia wa Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 33 ana furaha kuona sehemu aliyosalia ya kandarasi yake ya Liverpool ambayo inakaribia mwisho wa msimu ujao endapo uhamisho wa kwenda Saudi Pro League hautatimia majira ya kiangazi. Ni hayo tu kidogo kidogo asubuhi hii katika michezo.
Sasa nimewaza nikasema ukute Muhaya anacheza mpira anakwenda pale Roe Mamu anampa nani kwa kutona.
Tumeshafanya kazi hizo kidogo lakini.
Shukrani.